Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na hili ni darasa la kusudi, na tumeshakuwa na vipindi zaidi ya 30 na leo tunaendelea tena na darasa letu la kusudi. Tuliangalia mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi, lakini pia tukaanza kuangalia sehemu ya pili, tukaangalia maeneo 7 ambayo mtu anaweza kutumikia kusudi lake, na sehemu ya tatu ninaweza kuita hivyo, tukaanza kuangalia namna ya kutambua kusudi. Sehemu ya pili, sehemu ya kwanza namaanisha ni part 1 ambao kuna session kama nafikiri zinakaribia 20 au zaidi. Alafu part 2 ina session kadhaa, part 3 ina session pia zaidi ya 10 nafikiri au 5 7 hapo. Na leo tunaendelea na hiyo part 3 ambayo ni mambo muhimu ya kufahamu. I mean, ni namna sasa unaweza kulijua kusudi lako. Namna tunaweza kulijua kusudi. Na nikasema ufanye nini kutambua kusudi lako, ni vitu gani ufuatilie, ufanye au uangalie. Cha kwanza ni kwa kuimarisha, kujenga na kuimarisha mahusiano yako na Mungu, kutakusaidia kulitambua kusudi lako. Cha pili ni kuamua kuwa mwanafunzi, kujifunza, mwanafunzi wa neno la Mungu, jifunze neno la Mungu. Cha tatu tukasema ni kwa mwanafunzi wa neno la Mungu na wa vitabu. Cha tatu tukasema ni angalia vitu ambavyo vinakusumbua ukiviona na ungependa kuvitatua, au unajiona unaweza kufanya kitu kuvitatua. Lakini jambo la nne, na nafikiri tuliishia hilo. Jambo la nne, hapana. Jambo la nne tukasema fuatilia nini kinavuta hisia zako kwa haraka. Na jambo la tano ambalo tuliishia hilo ni anza kufuatilia ideas zako, yale mawazo ambayo yanakujia, zile ideas ambazo unazipata. Na nilieleza mazingira ambayo unapaswa kuzingatia sana ideas ambazo zinakujia. Ninashauri ufuatilie kama ukufuatilia. Lakini leo nataka tuende jambo linalofuata, nafikiri jambo la sita, na nini cha kufanya, ni vitu gani uvifuatilie ambavyo vitakusaidia kujua kusudi lako. Na nilisema kusudi la mtu aliko mbali. Kwa Mungu anapoliweka kusudi la mtu kwenye maisha ya mtu, kutakuwa na vitu vingi sana ambavyo vitakuwa ni kama viashiria vinavyokuonyesha kusudi lako, baadhi ambavyo nimevitaja. Lakini eneo lingine muhimu sana la kufuatilia ni fuatilia aina ya ndoto unazoota. Fuatilia aina ya ndoto unazoota. Ndoto zako zinaweza zikawa ni ishara au kiashiria kizuri umeumbwa kufanya nini. Na maanisha kabisa hizi ndoto unapolala unaota nini. Sasa simaanishi kila ndoto, lakini kuna ndoto ambazo mtu anaziota zinazungumza kile alichobeba. Nakumbuka wakati nimeokoka miaka hiyo ya nyuma kidogo, nilipokoka tu nikiwa kijana mdogo wa miaka 15, kuna ndoto zilikuwa zinakuja mara kwa mara. Zile ndoto nilikuwa sielewi sana kipindi kile, lakini zilikuwa ni kama zinaeleza kitu ambacho ninakifanya sasa hivi na vingine ambavyo ninaamini nitaviishi baadaye. Nilikuwa naota mara nyingi nimesimama na ubili kwenye mikusanyiko mikubwa, naona vitu kadhaa na sikuwa ninaelewa, sikuwa nimewahi kupata mtu wa kunifundisha kwa namna hii, lakini leo ninaona zile ndoto ambazo nilikuwa ninaota, kuna baadhi ya vitu vinatimia. Kwa hiyo fuatilia aina ya ndoto. Ukifuatilia kwenye maandiko, kwenye Mwanzo sura ya 37 mstari wa 5 mpaka wa 9, unaona Biblia inasema Yusufu akaota ndoto. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, sikieni tafadhali ndoto hii niliyoota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi nao utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maono yake. Unaona, Hii ndoto aliyoota ndugu zake walijua kabisa Ni kitu gani kinaongelewa, na ndicho ambacho tunafahamu kilikuja kutokea. Mstari wa 9 kwenye hiyo Mwanzo 37 anasema akaota ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni nimeota ndoto nyingine, na tazama jua, mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudu? Sasa ukiangalia maandiko unagundua yale aliyoyaota yalikuja kutokea, japo aliyaota nafikiri alikuwa ni kijana mdogo wa miaka 17, lakini aliyoyaota yalikuja kutokea. Usipuuze ndoto ambazo umeziota au uliziota siku nyingi na zimekataa kuondoka moyoni mwako. Ni halisi. Unajua watu wengi tukiota ndoto mbaya tunaamka na kuzikemea. Tukiota ndoto nzuri hatuamki na kuziombea. Ndio maana ni rahisi mtu akiota anazikwa, akaamka akakemea, na siku hiyo akafunga kabisa kukataa roho ya mauti. Kwa hiyo tunaamini ndoto mbaya, hatuamini ndoto nzuri. Sasa unaona Yusufu alipata ujumbe wa hatima yake kupitia ndoto. Unapoota ndoto ambayo ni kama inaeleza unajiona mtu fulani na ukiangalia mazingira hauko hivyo, usipuuze hiyo ndoto, jifunze kuiombea. Kama ambavyo unavyoota ndoto mbaya, unajifunza kuomba na kuikataa, kwa sababu Mungu anazungumza pia kwa njia ya ndoto. Lakini angalizo muhimu sana kwenye eneo la ndoto, hasa kipindi cha Agano Jipya, unapaswa kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, lakini pia unapaswa kuwa na uhusiano mzuri na neno la Mungu, ndipo utapita salama kwenye ndoto, kwa sababu ndoto sio kila ndoto anaileta Mungu. Kuna ndoto ambazo analeta ni adui shetani, anazipenyeza, analeta ujumbe au analeta shambulio kupitia ndoto. Lakini kuna ndoto ambazo ni Mungu analeta kuzungumza na mtu. Kuna ndoto ambazo ni mwanadamu mwenyewe labda amekaa amefikiria hivyo, kwa hiyo akili yake imefikiria sana, ndio maana unaweza ukawa safarini kwa muda mrefu, alafu baadaye ukifika na ukalala ukaanza kuota ni kama vile bado ulikuwa safarini, kwa sababu kuna ndoto nyingine zinatokana na shughuli ambazo mtu amekuwa anazifanya. Sasa kuwa na ndoto ambazo shetani anazileta, kuwa na ndoto ambazo ni za shughuli nyingi na haifanyi Mungu asizungumze kwa ndoto. Bado hata sasa kuna wakati Mungu anazungumza kwa ndoto, na namna sahihi ya kukapcha kutopitwa na ndoto za Mungu, namba moja ni kuwa mtu wa neno la Mungu. Neno la Mungu ndio litakusaidia kutafsiri ndoto kwa usahihi. Sio kila ndoto ina tafsiri moja, ndoto mbalimbali zina tafsiri tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukajifunza namna ya kutafsiri ndoto kwa maana ya mtu kujua hiki kinamaanisha hiki, hiki kinamaanisha hiki, lakini usije ukafikiri mara zote ndoto ni fumbo ambalo linatakiwa lifumbuliwe, na ambaye anaweza kutusaidia kulifumbua ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ukitaka kuwa unaweza kufumbua mafumbo ya ndoto, uwe mtu wa neno la Mungu, uwe mtu ambaye una neno la Mungu, lakini uwe mtu ambaye una mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia kufumbua na kutafsiri ndoto. Uwe mtu wa neno la Mungu, uwe mtu una mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Hiyo ni namna nzuri sahihi. Roho Mtakatifu anaweza kukupa ufumbuzi wa ndoto. Sio kila unachokiona kwenye ndoto ndivyo kilivyo. Ndoto ni fumbo. Unaweza ukaona sura ya mtu fulani, lakini haimaanishi yule mtu kuna kitu kingine ile ndoto inazungumza. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwe na angalizo kwenye eneo la ndoto, lakini bado haiondoi ukweli kwamba Mungu anazungumza kwa njia ya ndoto, na hata wakati mwingine makusudi yetu Mungu anayaweza akayaleta kwetu kupitia ndoto. Fuatilia ndoto ambazo umeziota na hazijaondoka moyoni mwako kwa muda mrefu. Zile ndoto zinaweza zikawa na ujumbe. Fuatilia ndoto ambazo unaota alafu baada ya kuamka inakuwa inakusumbua, kwa sababu ndoto yenye ujumbe ya Farao ile aliyoota ya ambayo Yusufu aliitafsiri, moja ya kitu kilitokea ni kwamba ndani yake alipoamka kukawa na usumbufu mwingi wa ndani kiasi ambacho hakuweza kuipuuzia ile ndoto. Usipuuze ndoto za aina hiyo ambazo unatoka kwenye ndoto una usumbufu mwingi wa ndani yako. Usipuuze ndoto za aina hiyo. Kwa hiyo moja eneo ambalo Mungu anazungumza na watu wake ni kwa njia ya ndoto, lakini kwa angalizo hilo ambalo limelitoa hasa kwenye zama hizi za Agano Jipya.
Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 na wa 15 anasema Yusufu alifunuliwa. Okay. Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 na wa 15. Bahati mbaya sijaikoti hilo andiko, lakini nitalisoma wakati ninaelekea kumalizia. Unajua Yusufu alifunuliwa alichobeba kwa njia ya ndoto, kwa maana ya yule Yusufu Yusufu wa Agano la Kale ambaye tumesoma habari zake, lakini kuna Yusufu ambaye alikuwa ni baba wa Yesu, naye alifunuliwa kile ambacho Farao alikuwa amekusudia kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo ni muhimu sana kutopuuzia zile ndoto ambazo unaota, kutopuuzia ambazo ndoto unaota. Nataka tusome kwenye Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 na wa 15, alafu nitakuwa ninaishia hapo. Ayubu 33 mstari wa 14 na wa 15, maandiko yanasema ya kwamba Ayubu 33 14 na 15, maandiko yanasema ya kwamba kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Anasema katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani, ndipo yafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho, ili awaondoe watu katika makusudio yao yake, ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumficha mtu na kiburi. Sasa hapo anaendelea kuongelea kuhusu ndoto, lakini nataka uone ni kwamba Mungu anazungumza pia kwa njia ya ndoto. Mungu akiona, wakati mwingine Mungu akiona hujaelewa namna zingine, anaweza akaleta ndoto inayokufunulia kusudi lako. Kwa hiyo zingatia zile ndoto. Sio kila ndoto, lakini kuna ndoto ambazo zinaeleza kusudi. Kuna wengine labda anaota anakimbizwa na wachawi, anakimbizwa na wanyama. Siongelei ndoto hizo, lakini kuna ndoto ambazo ni kama unajiona uko mahali fulani, unajiona unafanya vitu fulani, na mara nyingine hizi ndoto zinarudia rudia, zinaweza zikarudia mara kadhaa, inaweza isifanane moja kwa moja, lakini zote ni kama zina uelekeo mmoja. Ndoto za aina hiyo usizipuuze, kwa sababu ni ndoto ambazo inawezekana kabisa zinaelezea kusudi lako. Kule mwishoni nitatoa maswali ambayo yanaweza kukusaidia kucapture hivi vitu vyote kupitia questionnaire, kupitia maswali fulani ambayo ukiwa unayajibu yanaweza yakakusaidia kuelewa umeitwa kwenye eneo gani. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na hili ni darasa la kusudi. Unataka kufuatilia mafundisho mengine, hakikisha una like na kusubscribe kwenye page yetu ya YouTube ambayo inaenda kwa Mwalimu Francis Langula, na au kwenye page zingine za Instagram na za Facebook, na utaanza kuwa unapokea notification wakati mafundisho tunayapandisha. Namba zangu za WhatsApp ni 0754 711 247. Umebarikiwa na Mungu akusaidie unapoendelea kujifunza somo hili, akusaidie kufungua ufahamu wako uweze kulitambua kusudi lako katika jina la Yesu. Amen. Ubarikiwe sana. Amen.